Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Leo kuna mchezo mkubwa kabisa na kikosi kiko tayari kabisa ambacho kimeandaliwa na kocha Miguel Gamondi akiweza kutangaza majembe yake 11 atakaocheza katika mchezo huo dhidi ya Pamba Jiji. Yanga wanakuambia leo ndio ile siku ambayo wanakwenda kuhakikisha watashinda kwa magoli mengi kwelikweli, tofauti na vile ambavyo ilivyokuwa katika michezo ya nyuma ambapo wameweza kupata ushindi mwembamba wa bao 1-0. Lakini mchezo huu ni kwamba Yanga atakuwa yuko nyumbani ambapo anacheza katika dimba la Azam Complex Chamazi, huku sifa ya Pamba Jiji ni watu kukaa nyuma sana. Huo ni watu ambao wanapaki basi, lakini kocha Miguel Gamondi anayo dawa yao. Sasa kikosi mimi nakusogezea hiki hapa ambacho kimetangazwa na kocha Miguel Gamondi kama ifuatavyo. Kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika chaneli ya Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu lililoandikwa no subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kupepesa macho huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja. Hii hapa ni Winner Media. Asante na karibu kuweza kuchagua chaneli namba 1 Afrika Mashariki yenye kukupatia taarifa za kimichezo. Bana, karibu. Bana, unafahamu nimekwambia kikosi kipo tayari ambacho ninakutajia hapa kwa sasa, ambapo golini anaendelea kusimama Djigui Diarra Screen Protector. Unafahamu ubora wake, moja kati ya golikipa bora kabisa katika upande wa magolikipa ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Yanga golikipa wake namba 1 kabisa huwa ni Djigui Diarra na atakuwepo katika mchezo huo, mwalimu akiendelea kuweza kumwamini mpaka sasa. Djigui Diarra lango lake alijaweza kutikiswa kwa namna yoyote ile katika michezo ya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Ni kwamba Diarra mpaka sasa ana clean sheet takribani tatu ambazo iko nazo katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Lakini taarifa nyingine ama namba nyingine ambayo imeweza kuonekana katika kikosi hicho ni kuhusiana na namba 2. Namba 2 anasimama Attohoula Yao Kouassi. Unafahamu ubora wake, sifa yake kubwa ni kuweza kupandisha timu kwenda juu na kurudi kukava nafasi yake, ndio shughuli mkubwa kabisa ambayo yuko nayo Attohoula Yao Kouassi. Unafahamu pia namna ambavyo amekuwa ni msaada mkubwa kwenye kutengeneza nafasi za magoli. Kwa hiyo leo hii wafungaji washindwe wenyewe tu kwenye kutengeneza hizo nafasi dhidi ya klabu ya Pamba kutoka pale Mwanza. Lakini taarifa nyingine ama namba nyingine ambayo ipo katika kikosi cha klabu ya Yanga siku ya leo ni na beki namba 3 ambaye ni Shadrack Issa Boka. Wengi wanapenda kumuita Boda Boda. Unaona bana, ni moja kati ya watu ambao watakuwepo katika mchezo huo mkubwa. Issa Boka ni moja kati ya mabeki ambao wameweza kusajiliwa kwenye dirisha kubwa la usajili, lakini ni kama vile yupo na kikosi cha Yanga toka muda mrefu kutokana na ule ubora ambao yuko nao katika kikosi cha klabu ya Yanga. Mpaka sasa Issa Boka ameweza kuwavutia watu wengi kweli kweli kutokana na kiwango chake kikubwa ambacho amekionyesha katika mchezo aliocheza. Ana uwezo wa kupanda kwa kasi mno na kurudi kwa kasi mno, na pia ana uwezo wa kupiga cross, ana uwezo wa kuingia ndani, ana uwezo pia wa kufunga. Kwa hiyo ni mtu makini kabisa ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga katika eneo lake la beki namba 3. Lakini beki namba 4 anaendelea kusimama Dickson Job, unafahamu ubora wake, moja kati ya beki ambazo zimekaa zikatulia kabisa. Uwezo wake wa kutumia akili katika eneo la katikati kwenye namna kuweza kujilinda na namna kuweza kuanzisha mashambulizi kuanzia chini ndio kitu kipekee ambacho ni sifa kubwa kwa Dickson Job. Lakini kwa upande wa beki namba 5 atasimama Ibrahim Bacca. Unafahamu shughuli yake, moja kati ya beki ambazo zina uwezo mkubwa kabisa wa kutengeneza nafasi na kuweza kuzuia kwa nguvu kweli kweli na kwa maarifa, ukiweza kushuhudia tackling za kutosha ambazo huwa anapiga. Hapa nazungumzia Ibrahim Bacca. Kwa hiyo utaenda kushuhudia ubora mkubwa kabisa katika eneo la ulinzi kama ambavyo limeweza kukamilika hivyo. Lakini kwa upande wa viungo hapo unakutana katika upande wa kiungo yupo hapa unazungumzia Khalid Aucho kutokana na ubora ambao yuko nao katika eneo la namba 6. Khalid Aucho anaendelea kuweza kusimama katika mtanange huu licha ya kwamba ana kadi mbili za njano ambazo akipata kadi ya tatu ataukosa mchezo wa dabi ya Kariakoo. Kwa hiyo anapaswa kucheza kwa tahadhari kubwa mno kweli kweli ndani ya kikosi hichi ambacho Yanga wanajipanga kuweza kuhakikisha kwamba wanapata ushindi leo hii mbele ya Pamba Jiji kutoka kule Mwanza. Lakini unazungumzia kuhusiana namba 7 atakuwepo Maxi Mpia Nzengeli kutokana na ubora wake, ushawishi kwa mwalimu. Hapa nazungumzia kocha Miguel Gamondi, na ni moja kati ya wachezaji ambao anawakubali kwelikweli ndani ya kikosi chake cha Yanga. Hivyo basi huwezi kuacha kulikosa jina la Maxi Mpia Nzengeli kutokana na ubora ambao yuko nao. Ana uwezo wa kukaba uwanja mzima, ana uwezo wa kukimbia, ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kutengeneza nafasi. Kwa hiyo ni shughuli nyingine hii pevu kabisa kwa hapa nazungumzia kwa klabu ya Young Africans katika eneo la namba 7. Lakini kwa upande wa namba 8 mwalimu amependa kuanza na Mudathir Yahya. Unafahamu shughuli yake, moja kati ya watu makini kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Kumbuka ya kwamba hapa unazungumzia Maxi Mpia Nzengeli alikuwa namba 7, lakini namba 8 nimekuambia ni Mudathir Yahya. Ubora wake unazidi kukua mkubwa kila kukicha, ukiweza kushuhudia namna ambavyo amekuwa ni msaada mkubwa kabisa katika eneo la ukabaji kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Ana uwezo wa kutengeneza nafasi kukaba, na pia mkikaa vibaya anaweza kuwapigia simu Pamba Jiji, yani nikimaanisha kwamba ile staili yake ya ushangiliaji pindi ambapo huwa akifunga goli. Lakini kwa upande wa namba 9 mwalimu amependa kusimama na Prince Mpumelelo Dube. Unafahamu shughuli yake, moja kati ya watu makini kweli kweli katika kikosi cha klabu ya Young Africans katika eneo la ushambuliaji. Licha ya kwamba anakosa magoli, lakini anapoingia lazima aweze kuleta hatari ama atengeneze nafasi ya kufunga ama atengeneze nafasi ya kuweza kumpa mtu mwingine aweze kufunga, yani assist. Kwa hiyo atakuwepo Prince Dube katika eneo la katikati. Lakini katika upande wa eneo hapa anazungumzia namba 10 atakuwepo Stephane Aziz Ki. Unafahamu ubora wake, kumekuwepo na maneno mengi kweli kweli juu ya Stephane Aziz Ki kwamba kiwango kimeisha na nini, lakini bado mwamba yupo vizuri kabisa. Anakuambia kwamba ni swala la muda tu mwili ukae vizuri aweze kuanza kutupia kunyavu. Mpaka sasa na assist 3 katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Kwa hiyo hayuko vibaya, unaona bana. Lakini unazungumzia namba 11 atakuwepo Profesa wa boli Pacome Zouzoua. Unafahamu shughuli yake, moja kati ya Ivory Coast ambaye mpira kwake ni kitu rahisi kabisa anachokifanya uwanjani. Unaweza hisi mpira ni kitu rahisi, lakini mpira ni kazi ngumu kweli kweli, lakini kwake anaifanya na kuwa rahisi kabisa. Weka maoni yako hapo chini juu ya kikosi hiki, wewe umekionaje kikosi cha Young Africans dhidi ya Pamba Jiji kutoka Mwanza, mchezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania.